Karibuni kwenye chaneli yetu. Leo tunaangalia miguu ya pasati ambapo mtu akianza hii sasa. Karibuni sana, naombeni msubscribe, mtoeni maoni, na kama kuna sehemu hujaelewa au kuna ngoma unataka nitoe maelezo, weka comment, mimi nitatoa maelezo. Tunaangalia pasati, tutaangalia miguu ya mwanzo ya pasati, tutaendelea hivyo hivyo mpaka tutakapofikia mpaka mtakaposema nyie miguu ambayo mtataka nielekeze ndio nitakayoelekeza. Karibuni sana sana sana. Lengo letu kila mmoja ajue kucheza drafti, afikie at least kiwango kizuri. Sio kana kwamba sisi ndio tunajua sana, amna, ila sisi ni wale ambao tupo tayari kushare kile ambacho tunakijua na wenzetu ili waweze kujua zaidi. Haya, kwa mchezo wa pasati mtu akianza hivi. Sasa nitaelekeza juu na yani nitaelekeza upande wa blue, nitaelekeza na wa njano. Kote kote nitaonyesha mitego ambayo ni hatari kwenye mchezo huu. Sasa kuna huyu anaishika hapa, lakini pia kuna huyu anaishika hapa. Ngoja tuanze na huyu anaishika hapa. Huyu anaishika hapa, kuna huyu unatakiwa uweke hapa. Huyu kwa blue anakuja na hii. Akija na hii kuna huyu anaweka hapa na kuna huyu anaweka hapa. Lakini anaweka hapa ili waga inakuwa goli. Huyu akishika tu hapa inakuwa goli, lishaisha. Hiyo nitaelekeza video yake. Yaani hata hapo uchezaji sare utakuwa unatafuta kwa tochi. Sare ni ngumu kupata. Kwa hiyo sasa kwa tunakujia huyu akicheza hapo unatakiwa ushike hii. Ukishika hii, yeye kete yake huwa inakuwa hii hapa. Hii hapa unafyatuka hapa. Lengo la kufyatuka hapa unakula zote kumaliza. Yeye anakula hivi, yeye anakula hivi, usile hivi. Kula hapa zote mpaka kete ziishe, unakaa hapa. Ukikaa hapa yeye anapiga shuti hapa. Unatoka meja. Anakutega sasa. Huyu mchezo wake mzuri ni kuweka kete hii. Anaweka kete hii kwa sababu gani? Ukija hapa ili apige hizi tatu. Umeona? Hizi tatu hazikwepeki upande wote. Sasa akishaweka hiyo, wewe piga shuti hapo. Anatoka meja na wewe unakuja hapa. Anashika mguu. Sasa wewe ukishika hii tena, hii ni hatari. Kwa sababu ukishika hii unafungwa, ukishika hii inakuwa goli moja kwa moja. Ukishika hii anaweka hii. Unakula, unakula, unacheza wapi labda? Tunasema labda unacheza hapa anashika hii. Unacheza hapa anashika hii. Unacheza hapa anashika hii. Anashika hii. Unacheza hapa anashika hii. Unacheza hapa anashikula kula anashika hii inakuwa goli. Umeona? Au hata ukichezaje tufanye tofauti. Kucheza tofauti, unashika hapa nakuja na mguu ule ule. Unashika hapa anakuja na mguu. Ukishika hapa kuja na mguu. Ukishika hapa anakuja na mguu huu hapa, inakuwa goli kwa uwezo ukacheza huyu hapo. Tuseme anachezaje? Anashika hii ili usitembee, narudi ile ile. Anashika hapa, anashika hapa, anafyatuka, kwa hiyo inarudi ile ile inakuwa goli. Haya, kwa hiyo sasa ukicheza hii ni goli moja kwa moja. Ili ucheze vizuri hapa unatakiwa ucheze hii. Hii atakuja hapa unacheza hii. Hii hata akija hapa sawa, nashika hii. Akija hapa unafyatuka hivi. Akija hapa na wewe unaomba mtoto anacheza hivi, unakula, unakula, unapiga hizi mbili. Ukipiga hizi mbili, yeye hawezi akacheza hivi. Unacheza hapa, yeye anacheza hapa. Na ukicheza tofauti na chumba hicho, manake kunakuwa kwa Unafungwa, sio unakuwa uko hatihati, unafungwa hapo hapo super, kwa sababu ukicheza hivi anashika hii, inakuwa limeisha. Kwa hiyo kete hapo ukishakuwa hivi unacheza hivi, unashika hivi, unaomba hapa hivi hivi. Kwa hiyo kwa staili hii draft inakuja kwa sare. Umeona, hiyo ndo kete sahihi kwa mtu anayecheza hivyo. Tunarudi nyuma tuangalie mguu gani. Yaani kuna miguu mingi sana hapa. Kwa hiyo kwenye comment utakuwa unauliza akicheza hivi unafanyaje? Nitakusanya comment zote afu nitakuwa naelekeza michezo yote ambayo inakuwa imebaki. Haya, hii ni miguu ya mwanzo tu. Kuna huyu sasa anayeshika hapa. Huyu anayeshika hapa, kete nzuri ni kupaki. Japo kuna wengine wanacheza hivi, lakini kete nzuri zaidi ni kuweka hapa. Anakuja na hii, unamfuata usoni, unakula mbili. Kila mbili anakaa hapa. Anatoka meja, anakuja meja. Anatoka meja, anavumilia hapa. Kwa sababu anaogopa kupigwa mbili hizo. Yaani kwa akija hivi, ukimpiga hivi unakuwa unamshambulia. Tafti, unakuwa unashambulia. Kwa hiyo sasa hapa anavumilia. Kwa sababu huyu huko anacheza kopi na huku chini anacheza kopi. Sasa hapa akivumilia, huwa unatakiwa ushike hii. Ukishika hii, hii kete yake hii hapa. Hapo unashika hii. Sasa kuna wengine huwa wanakosea hapo, huwa wanacheza hivi. Mtu anacheza hivi maana yake anakosea. Ukicheza hivi huwa anakushika. Akikushika ukibana hivi, draft inakuwa baya kwako. Inakuwa baya kwa nini? Kwa sababu yani unakuwa unashambuliwa, huwezi ukacheza vyovyote. Utacheza vipi hapa? Ukisema upaki, ukisema ucheze vipi? Hii hapa natoka naweka hii. Umeona? Na kwa draft ambalo unashambuliwa. Ukisema utoke huku bado draft ni bovu kwako. Unaweza ukafungwa. Kwa hiyo sasa akicheza hivi huyu anatakiwa ashike hivi. Akishika hii unashika hii, anashika hii. Alafu hapa huyu ndo anapaki. Kabla hajapaki anakaa kwanza hapo, huyu ndo anapaki. Sasa lengo la huyu kucheza hivi ni hii, ukiangalia inakuwa kama mabano hivi. Nataka kufanana kwanza na mabano. Kwa hiyo huyu sasa hapa ndo anaweza kwa kutoka yani kutoka na hii hapa inachezwaje hapa? Ngoja niangalie. Inachezwa hivi. Huyu hapana. Hapa kishacheza hii. Hii inaendana na mabano kabisa. Nahisi kuna sehemu imetofautiana kidogo. Hii hapa, hii hapa, hapa inachezwa hivi. Yaani huyu ukiwa upande wa blue, akiomba hapo unaziba, unacheza. Huyu anacheza hapo, anacheza hapo, anashika hii, unaomba. Anadaka huku, unakula, unakula. Hapo unapiga shuti hivi. Maana akishika huku, huwa unapanda hapa. Akishika hapo unampiga force, draft limeisha hiyo. Umeona? Kuna force hiyo inakuwa limeisha. Haya, yeye anatakiwa acheze hivi hivi, anacheza hapa. Lakini hapa anashika hii. Akishika hii, huwa unamtega hizi mbili huku. Yeye kete yake sahihi, bado akija hapa force ipo.
Akija hapa inakuwa bara, hapa saizi akija inakuwa force hamna, sababu utatoa kule anakula, utatoa hivi anakula, kwa hapa force hamna. Ila sio kete nzuri, sio kete nzuri kwa sababu watu muangalie. Damas anasema ucheze hii, alafu tuanze tena unacheza hii. Yeah. Hizi zote zinakuwa ni kete za sare. Kwa hiyo hapa kikata hivi hivi, anashika hivi hivi, akija hivi force, tunaona kwa anapaki hapa. Akipaki hapa unamshikia mguu. Kete yake nzuri yeye kabisa ni kucheza huku. Umeona, anashika hapa. Nitakuja kuangalia hii hapa vizuri, kwa sababu hii ni copy. Nitakuja kuiangalia vizuri hii inatakiwa ichezwaje. Nitakuja kuiangalia vizuri hii, kwa nini kwenye copy hii huwa haichezwi. Nitaangalia afu nitarejesha majibu. Kwa hiyo kwenye copy hii inashikwa hii, hii hapa inakuja kushikwa hii. Sasa hapa ukikimbilia huku anakupiga mbili. Kwa hiyo sasa hapa hutaki kucheza hivyo, unashika unapiga kwanza hapa, unakuja hapa, anacheza hapa, unakuja hapa, anakula hivi, anapiga hapa hivi, unakula hii, unakula hii, unakata hapa, unakula hizi tatu. Sasa kete nzuri hapa kucheza ni hii. Kusema ucheze hii, mfano hii unakuwa umefungwa, kwa sababu ukishika hii unachezaje? Shika hii utacheza, ukiziba hapa inapigwa hii hapa, unakaa hapa. Haya, ukisema ucheze, shika hapo, ukisema uchezaje? Ukisema usogeze hivi anakula hadi hapa, anakufuata usoni, unapaki huku, unakuja hapa, unakuja hapa, anakuja hapa, unakuja hapa, kuja hapa, unakuja hapa, akikutoa hapa unakaa hapa, akishika hii unakuja huku, unakuja hapa, anakula hapa hivi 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 hivi. Kwa hiyo inakuwa limeisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo sasa ili iwe sare, kwa hiyo utakula hivi, atakula hivi, utanyonga hapa, utakula moja, mbili, tatu. Sasa yeye anatakiwa ashike hili, ukiomba na kuachia moja, nakula au sare kwa staili hiyo tu. Cheza hapa, unaweza kucheza hapa, ila haina maana yoyote. Kwa inakuwa sare kwa staili hiyo. Tarudisha majibu ya ule mguu ya ule mchezo ambao ile kete ambao sijaangalia kwa nini kwenye kopi huwa haija nani. Nadhani kwenye kopi nadhani imekaguliwa, ndio maana kopi haitoki na ile kete. Kwa hiyo mchezo ndivyo unavyochezwa hivyo. Nitakuja kuelekeza video ijayo. Nitaonyesha ule mguu afu nitaelekeza ile video ijayo ile kete hii hapa. Nitaelekeza kuwa ukicheza hivi hivi, ukianza hivi hivi, nitakuja kuelekeza ukianza hivi hivi, alafu hivi hivi, alafu hivi hivi. Kwa